Epuka mambo haya matano kwa mtoto wako wa nje, kwa maana asilimia 90 ya wanawake ambao wapo katika ndoa hawawapendi watoto wa nje ya ndoa, bali wanapenda watoto wao wa kuwazaa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo au kuna mambo matano ambayo unatakiwa uweze kuyaepuka ili mtoto wako wa nje ya ndoa asiweze kuteseka. Ikiwa umeteleza umezaa nje ya ndoa, basi kuna mambo ambayo unatakiwa uweze kuyaepuka kabisa ili mtoto wako au watoto wako wasiweze wakapata mateso ambayo yanaweza kawafanya wakajutia kwa nini waliweza kuzaliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuliepuka, epuka mwanamke kufahamu unatuma kiasi gani katika swala la matumizi kwa huyo mtoto au watoto nje ya ndoa. Yaani mwanamke wako asifahamu unatuma kiasi gani cha fedha. Na pia jambo la pili, epuka kumpa nafasi mwanamke kuliko mtoto wako. Yaani kama umeamua kuishi na huyo mtoto, epuka kumpa nafasi mwanamke kuliko mtoto wako, kwa sababu asilimia mama wa kambo wengi wanawatesa watoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hutakiwi kumpa nafasi mke wako peke yake. Hakikisha na pia unampa nafasi mtoto wako. Na pia jambo la pili, epuka kumleta mtoto nyumbani au watoto nyumbani ikiwa unafahamu mke wako ana roho mbaya. Ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Na pia jambo la tatu, epuka kumpa uhuru mkeo aweze kukuambia mambo mbalimbali ambayo inahusu mtoto wako, kwa sababu mwanamke unapompa uhuru bila kufanya utafiti kwa mtoto wako, ni rahisi kuweza kumsingizia makosa tofauti tofauti ambayo hayana kichwa wala miguu. Kwa hiyo epuka kumpa uhuru mkeo kuhusu watoto wako au mtoto wako wa nje ya ndoa. Na pia jambo lingine, epuka kuonyesha kwamba huyo mtoto au hao watoto nje ya ndoa watakuwa na kiasi fulani katika wosia. Yaani jitahidi sana usifanye hivyo, kwa sababu asilimia 99 wanawake waliopo ndani ya ndoa hawana upendo na watoto nje ya ndoa katika suala la kupata mahari kutoka kwenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kwa hiyo epuka sana. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili kupata mafunzo mbalimbali. Naitwa Isaac Kanyanko.